Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika kipindi chetu bora kabisa cha neno la Mungu. Karibu wewe mtazamaji, na unaweza ukamkaribisha na jirani yako aliye pembeni yako katika kulisikiliza neno la Mungu pia na kunitazama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye taarifa zetu mbalimbali kuhusu shule yetu ya Iyela Sekondari kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Thread kwa jina moja tu IyelaSec. Lakini pia hapa hapa YouTube IyelaSec Online TV. Sasa twende kusikiliza neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndio chakula cha kiroho, pia neno la Mungu ndio uzima wa maisha yetu. Yaani hatuwezi pasipo kusikiliza neno la Mungu, hatuwezi kukua kiroho pasipo neno la Mungu. Tutaongozwa na kichwa cha somo kinachoitwa vitu vya kuzingatia katika wokovu ulio nao. Yaani wewe kama mtu uliokoka, kuna vitu ambavyo inatakiwa vizingatie ili uweze kukua kiroho na kufika mbinguni. Kwanza tuombe kwa ajili ya neno. Sante Mtakatifu, sante Jehova kwa neema yako na kushukuru Yesu kwa upendo wako, kwa kumetupa neema yako Bwana. Tunakwenda kulisikia neno lako, tunahitaji neema yako isitupite, kamata fahamu zetu, kamata masikio yetu, tukaweze Bwana kulipata lile kusudi lako ulilokusudia katika neno hili, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo inatakiwa wewe kama mtu uliokoka natakiwa vizingatie, yani uvitilie mkazo ili uweze kufika mbinguni, ili uweze kufikia lile kusudi la Mungu ambalo ameweza kukusudia kwenye maisha yako. Sasa vitu hivyo, kitu cha kwanza ni neno la Mungu, lakini kitu cha pili ni maombi, na kitu cha tatu ni sadaka na zaka. Tuanze kwa kitu kimoja kimoja ili mtazamaji uweze kuelewa vizuri, maana tukienda navyo vyote haitakuwa vizuri sana. Tuanze na hiki kimoja, neno la Mungu. Neno la Mungu ni muhimu sana, yaani wewe, kwa wewe Mkristo, kwa mtu uliokoka, kwa wewe mtazamaji unayenisikiliza, unayenitazama saa hii, ni muhimu sana kulijua neno la Mungu, yaani kuijua Biblia na kuielewa. Usisome Biblia kama gazeti, kama taarifa habari, bali soma Biblia kwa lengo la kuelewa, yaani unasoma kwa makini ili Mungu aweze kusudi lake liweze kutimia kwako. Yaani usisome Biblia yani bla bla tu, soma kwa makini ili uweze kuelewa. Sasa neno la Mungu ndio uhai wa maisha yako, yani ndio nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio silaha yako. Yaani neno la Mungu ukilishika unaweza kumshinda shetani kupitia hilo neno. Yaani hauwezi kumshinda shetani pasipo neno. Marafiki zako, ndugu zako wanapokushawishi katika dhambi ya aina yoyote, wewe neno la Mungu likiwa ndani yako, ukiwa unalielewa neno la Mungu, unaweza kuwashinda. Yaani unaweza ukashinda kwa neno, sio kwa kitu chochote kile. Ukitazama katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, unaweza kumuona Yesu. Unaweza kumuona Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani. Yesu aliweza kumshinda shetani kupitia neno, wala sio kitu chochote. Alikuwa amelishika neno, alikuwa analielewa neno, na ndio maana aliweza kumshinda shetani, na shetani akashindwa kwa sababu Yesu alikuwa na neno ndani yake. Ukiangalia anaposema amuru mawe haya yawe mkate, Yesu akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Manake wewe mtu uliokoka hauwezi ukaishi hivi hivi pasipo neno la Mungu. Yaani hauwezi ukaishi kwenye haya maisha bila neno la Mungu. Vinginevyo shetani atakuwa anaendesha maisha yako. Kwa sababu gani? Anaona kabisa wewe huna neno na unakuwa umeshindwa, kwa sababu hauna kile kitu, hauna silaha hii ambayo itakuwezesha wewe umshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliweza kumshinda shetani kupitia neno ambalo alikuwa nalo. Kwa na kushauri na wewe mtazamaji, hakikisha unalishika neno la Mungu ili uwe imara kwenye wokovu ulio nao, ili usitetereke, yani usitikiswe na vitu vya hapa duniani. Maana vitu vinavyoendelea hapa duniani, usipokuwa na neno la Mungu unaweza ukaona navyo sio dhambi. Yaani kuna dhambi zingine ambazo pasipo neno hauwezi ukajua. Ukishika neno la Mungu, Mungu atakuwa anakuongoza kwamba ili hiki kitu unachokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu litakuwa ndani yako na shetani Yani hata kushinda kamwe. Yani akija sehemu yoyote ile anashangaa unamshinda shetani kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo neno Yesu asingemshinda shetani. Yaani Yesu asingekuwa na neno asingeweza kumshinda shetani. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji ushinde neno la Mungu, ushike neno la Mungu ili uweze kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ndugu yangu, neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako ili uweze kumshinda shetani, ili uweze kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Lazima ulishike neno la Mungu ambayo itakuwa ndio silaha yako. Lakini pia shetani naye huwa anatumia neno. Kwa hiyo usipoelewa neno kwa makini hauwezi kumshinda. Yaani shetani naye atakuletea vishawishi mbalimbali kupitia hiyo hiyo Biblia, ataweza kukuletea vishawishi mbalimbali, atakupa maandiko mbalimbali. Lakini wewe kama hujaelewa neno la Mungu, lakini wewe kama hujalishika neno la Mungu, shetani anaweza kukupiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje katika kitu cha pili ambacho kitaweza kufanya wokovu wako uwe na nguvu, yani uwe na msimamo kwenye wokovu ulio nao. Kitu cha pili ni maombi. Maombi ndo swala la msingi sana, ndo kitu cha msingi sana ambacho kitaweza kukufanikisha wewe uwe imara kwenye wokovu ulio nao. Maana silaha yetu sisi ni maombi. Kwa wewe mtu usipokuwa na maombi, maana yake unakuwa dhaifu kwenye wokovu, unakuwa dhaifu kiroho, maana yake unakuwa huna nguvu za kumshinda shetani pia. Unakuwa huna nguvu, unakuwa ni mtu legelege, unakuwa sio mkakamavu kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye unafunga kwa maombi, unakuwa ni mtu ambaye unapenda maombi, sio mtu ambaye unapenda vitu vya hapa duniani, unapenda kula, hutaki kufunga. Hakikisha unapenda kufunga, unapenda kumuomba Mungu muda wote ili uweze kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni yale mambo ambayo unakuwa unamshirikisha Mungu. Yaani maombi unakuwa unaongea wewe na Mungu. Unaweza ukawa una tatizo kwenye biashara yako, una tatizo kwenye maisha yako, kumbe kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinakukwamisha. Na ili uweze kuvishinda hivyo ni lazima uwe na maombi, lazima uwe unamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Na ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, Mungu ameweka uhuru kabisa kwamba ukiomba lolote amesema kwamba ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Maanake ameweka uwazi, ameweka uhuru. Wewe mtu uliokoka ukiomba lolote Mungu anaweza kukupatia. Ni biashara yako, masomo yako, yani kitu chochote kile ambacho kinakusumbua wewe ukimuomba Mungu, Mungu anaweza akakupatia. Kwa sababu gani? Unakuwa unaongea na Mungu. Pia inakuwa ni silaha yako kiroho. Ukiwa ni mtu wa maombi sana, umejikita kwenye swala la maombi, hata shetani anaweza akakujia kwa namna yoyote ile, anakutana na moto ule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa na maombi, Mungu anakuwa anakulinda muda wote. Unapoenda shuleni, Mungu anakulinda muda wote. Unapoenda kanisani, kazini, unakuwa na ulinzi wa Mungu. Kwa sababu gani? Unakuwa umeachilia ule moto ya Mungu, ile nguvu ya Mungu itawale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukitazama katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13, amesema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Maanake wewe mtu uliokoka hauna sehemu yoyote ile ya kuomba isipokuwa kwa Mungu. Maanake ukienda kuomba sehemu zingine zile, maanake unakuwa umeenda tofauti na mapenzi ya Mungu, na Mungu hawezi akafanya. Maanake wewe unakuwa umejichanganya. Hauwezi ukawatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Hivyo lazima uchague kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukichagua kumuomba Mungu, hakikisha unajikita kabisa kwenye kumuomba Mungu ili Mungu aweze kufanya yale mambo ambayo unatamani akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiomba lolote kwa jina la Mungu, Mungu anaweza kufanya. Na katika maombi, swala lingine inatakiwa utilie sana imani. Yaani uwe na imani. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa ukiwa unamuomba Mungu, hakikisha unakuwa na imani naye ili aweze kufanya yale mambo ambayo unatamani akufanyie. Sasa hauwezi ukawa unaomba lakini bado unakuwa na wasiwasi. Yaani unapoomba hakikisha unakuwa na imani ili Mungu aweze Kujibu maombi yako. Unaweza ukawa unaomba miaka mingi, unaona kama Mungu hasikii maombi yako, unaona kama Mungu hakuoni, haoni machozi yako. Kumbe ni wewe hujamwamini, kumbe ni wewe umeamini waganga, lakini kwa Mungu unakuwa kama unajaribu tu kama Mungu anaweza kufanya. Hakikisha unakuwa na imani ile iliyo thabiti ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi kama nilivyosema kuwa ni silaha ya Mkristo. Manake anaposema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kumshinda shetani, manake na maombi inatakiwa uwe nazo, maana sisi hatuna maombi, hatuna silaha yoyote isipokuwa maombi. Kwa hiyo nakushauri wewe mtazamaji unayenitazama uwe mkakamavu kwenye swala la maombi ili uweze kumshinda shetani pia. Bwana Yesu asifiwe sana.